Na matembezi ya mwaka huu ya ngamia maarufu Camel Caravan yanakamilika leo, huku wadau na wahusika wakihimiza serikali kuidhinisha baadhi ya mambo yaliyofikiwa awali. Matembezi hayo yamechukua siku 6, walioshiriki wakitembea zaidi ya kilomita 105. Matembezi hayo yanalenga kuhamasisha jamii kuhusu utunzaji wa mazingira, uhifadhi wa mito na vyanzo vyake na mabadiliko ya hali ya anga. Mwenzangu Clement Masombo ameandaa taarifa ifuatayo kutoka eneo la Archers Post, kaunti ya Samburu.
Hii ni siku ya kufunga matembezi ambayo tunaita Camel Caravan, matembezi ambayo hufanyika kila mwaka. Je, kwa upande wako unaona kama serikali tumefikia wapi kuwafikia yale malengo ambayo tulikuwa tumeweka hapo awali?
Asante sana. Sisi kama serikali tumefikia katika malengo haya ni kwamba serikali imeweka mikakati kabambe ya kuweza kuhakikisha kwamba uhifadhi wa misitu, uhifadhi ya mito imeweza kukamilishwa. Ndio maana utakuta kwamba leo sisi kama Ewaso Nyiro North Development Authority tuko hapa na tukishirikiana na washikadau wengine ambao ni katika mashirika kama vile PeaceLink, MidPay na Impact, wanajiita Impact Trust. So hizi ndio tumeweza kushirikiana nao kuweza kuhamasisha jamii zetu hapa katika kuhifadhi chemichemi hizi, vyanzo vya mito na kuhakikisha kwamba mto kama huu wa Ewaso Nyiro umehifadhiwa na umeweza kuleta ile natija ambayo itakana ilete kwa jamii zetu hapa.
Jamii ambayo ni ya.
Kwingineko, mtu mmoja aliuawa hapo jana katika eneo